Zetu na kukumbuka tarehe kama hii, kama tulivyotangulia kuambiwa, kwa ndio siku ambayo yeye aliondoka ulimwenguni. Jambo hili litufikirishe. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia wafa'alul khair, anataka tufanye kheri. Kwa kufanya kheri, ukiondoka unaacha athari, unakumbukwa kwa yale uliyoyawacha. Hujui utaondoka lini. Kwa hivyo usiseme nitaanza kesho au kesho kutwa. Mwaka 2016 mwezi kama huu tarehe 28 kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na timu ya mpira imefikia kwenye mafanikio ya juu kule Brazil ikiitwa Chapecoense. Sasa wanakwenda kucheza fainali na timu nyingine kule Colombia. Wako airport wanapiga picha, wako ndani ya ndege wanapiga picha wanavyofurahia, alafu baadaye ndege yao ikapotea. Mpaka walipokuja kuonekana ile ndege imeanguka kwenye milima na hakuna hata mmoja aliyokuwa hai. Wametoka na furaha kubwa, lakini walipokusudia hawakufika. Vile vile kulikuwa na ndege inatoka Malaysia ina Kuala Lumpur inakwenda China, nayo baadaye ikapotea. Mpaka leo ile miili haikuonekana, lakini mabaki mabaki ya ndege yakaonekana katika sehemu zetu za Afrika huku pwani na kwingine. Hii maana yake hujui ukitoka hapa utafikwa na nini. Kwa hiyo wakati wote wewe ujiandae na ujue kwamba dunia hii ilikuwa na watu kabla yetu. Rahalu anha fakhallauha lana, wamepita wametuachia sisi. Wanarhalu fiha mithla ma qad rahalu, na sisi tunasafiri kama walivyopita wao. Wanukhaliha linasin ghairina, tutawaachia wengine ambao sio sisi. Cha kufanya ni kufanya yaliyo mazuri. Ukisoma historia ya dunia mpaka leo, kuliishi mamilioni ya watu, lakini kwenye mamilioni yale wachache tu ndo wanakumbukwa. Sasa ni vema na wewe uwe miongoni mwa hao. Waingereza wanaposema generation, wanakusudia watu waliozaliwa na wakaishi katika kipindi kimoja. Leo ukitafuta waliozaliwa mwaka 1920 unaweza usiwapate, au ukiwapata ni wachache mno. Na ndio hivyo hivyo, kila generation inakuja na kuondoka. Muhimu ni pale generation yako inapoondoka na wewe ni sehemu ya generation ile, umefanya nini cha kheri cha kuweza kukumbukwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo, kama tulivyoona kwa ndugu yetu alivyofanya, ili na sisi tuwe sehemu ya wale wanaokumbukwa kwa wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.